Kati ya Shilole na Asha Buheti, nani mkali kwenye mapishi?
Yaani nani mkali wa mapishi?
E, ambaye yuko vizuri kwenye mapishi, watu wanaelewa akipika.
Yaani masotojo masotojo marosti nini?
Exactly.
Ah, sasa hapo unaona nani mkali wa mapishi hapo wewe?
Ah, hilo swali nimekuuliza wewe, tuangalie mtazamo wako.
Wewe mtu ambaye analealea wanaume atakuwaje anajua kupika vizuri ndugu yangu?
Ah, yaani unamaanisha nini? Nani anaelewa wanaume kati ya hawa wawili?
Usinigombanishe mimi na wananchi bwana. Kuna mmoja hapa analealea watoto wadogo kama sisi.
Asha Buheti kweli nani? Ni nani?
Ah, mbona utajataja majina ndugu yangu?
Shilole.
Shilole ndio anamiliki watoto wadogo.
Nakuuliza nani anaelea vijana wa sasa hivi?
Sasa huyu anayelea vijana atajuaje kupika?
Kwa ajui.
Mimi sijasema hivyo, wewe ndio umesema ajui.
Nakuuliza kati ya Asha Buheti na Shilole, maana naona kama ya Shilole hivi, hilo dongo linamlenga Shilole au nini?
Yule ambaye analea vijana kama sisi atajuaje kupika wakati muda wote yupo busy na vitoto vidogo kama sisi?
Lakini huwa anachukua tenda hadi serikalini, tunaona anapata mapromo.
Jina kubwa, ana jina kubwa.
Kwa ni brand tu, lakini kwenye mapishi hamna kitu.
Ah, sijasema hivyo. Ila huyu hapa nani wanamuita?
Asha Buheti.
Eh, huyu yuko vizuri kwenye mapishi. Yupo vizuri kwenye mapishi.
Watanzania mshaelewa anachomaanisha.
Yuko vizuri kwenye mapishi.
Yupi?
Huyu ambaye hana skendo za kuchukua watoto wadogo kama sisi.
Huyu mwingine anachukua watoto wadogo.
Ah, si nani mshikaji wangu nani Uchebe yule? Mwanaume ukizingua ngumi umeachwa. Yule mpiga picha naye yuko wapi sasa hivi? Sasa hivi yupo mwamba bwana, anavaa suti.
Mtoto mdogo yupo kashawekwa tena.
Ah, sijasema mimi, wewe ndio umesema hivyo. Usinigombanishe na wananchi.
Kwa hiyo unaona kadiri ya Asha Buheti wanavyomprovoke niseme labda wananchi na Watanzania hao wanamkosea yeye, ndio fundi kuliko hata huyu upande pili.
Ah, niseme ni biashara tu, mradi mmoja hajajua hapo ili biashara iuzike zaidi, mgahawa ujae watu.
Kwa hizi ni drama.
Ah, hizo wametengeneza. Wametengeneza. Wametengeneza hizo.
Hebu ambie kitu wakiwa kama dada zako wa mchongo hao.
Waendelee kujitahidi tu, ila huyu mwingine asitujazie sana maharage kwenye chakula chake bwana.